Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Of course kama kawaida I go by the name Presenter B. Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mambo inazidi kuwa moto tena sana. Mambo inazidi kuumana hapa. Leo mambo imeumana hapa kwa Bash. Kama huja subscribe mtu wangu, hakikisha una subscribe pale, alafu nitakwambia inakuwa vipi. Anyway, leo tunaanzia wapi? Bila kupoteza muda, leo tunaanzia wapi? Last tuliacha kama pale Val anajipanga kukuja pale kwa nini? Kwa Bash. Kumbuka hakuna mtu alikuwa amemuinvite but alijileta mwenyewe. So tunaanzia wapi leo? Tunaanzia hapa sasa, tunamuona Jojo ana dance na jamaa yake pale, wanakula dance pole pole, wanauma dance pole pole. So Jojo kuangalia side akaona kama jamaa, akaona nani? Jaden. Akaona Jaden kama mazee ako down, hana ile peace, hana amani. Kumbuka Jaden ako down because mazee kuna vile pia anakuanga amefolia nani? Amefolia Jojo, alafu mazee anamuona na dance na mjamaa mbele yake. Wow, hiyo kitu inamuuma. Lakini hana option, atadu, itabidi tu avumilie. Anyway, so akamtazama akaona ai, Jaden hayuko fiti. So akamwambia hey, book kidogo nione kazini yangu. So akamwambia ni sawa. Akaenda pale akapata Jaden. Ambia Jaden, vipi, mbona unakaa ni kama una furaha? Hauna amani vipi? Akasema ah, mimi niko poa. Akasema niko na harakisha harakisha tu tukate keki alafu tuende. Akasema hapana, John, siku yako wewe jinice. Akasema lakini nakuona una amani. Ama unaweza enda tu alafu mimi nitakuja. Akasema hapana, niko hapa, mama yako aliniambia nisikuache, nikae na wewe mpaka tumalize party. Akasema ah, so uko hapa juu ya mamangu sio mimi? Akasema ya, kwa sababu wewe haukuni invite. Ah, akasema wa, ni sawa lakini I'm happy uko hapa. So pia kuna vile pia msichana wetu anajaribu kucheza na akili lakini mambo inamchanganya kidogo. So akamwambia ni sawa. Kidogo kidogo akiongea hivyo, nani aliingia? Val aliingia. Amepiga luku mtu wangu. Hey, amechanganya watu. Val kuingia, kila mtu akamwangalia design anaingia. Akakuja straight mpaka wapi? Kwa Jojo. Jojo akamwangalia akamwambia, ni nani alikuinvite huko? Ni nani alikuinvite? Akamwambia mazee, ni bashi yako, ilibidi ni come. Ni bashi yako. So kidogo wakiendelea hivyo, yule boy alikuwa ameshamuona yule boyfriend wa nani, wa Jojo. Ah, akamwambia ah, ni Val kwa sababu ashaikutana. Akasema yeah, oh, ah, fine. Akamhug pale, amepiga luku si mchezo. Akamhug pale, kumhug pale kidogo Val pia akasalamia nani, Jaden. Akamwambia ah, huyo kijana akaanza ah, kwani nyi watu mnajuana? Akasema eh. Akasema mnajuana aje? Akasema ah, we are all friends. Akachoma sasa. Msichana mwingine kwamba amesikia pale akasema what? Si Jojo tu saizi ametuambia ni cousin ya sasa akajaribu kubadilisha kipindi haraka. But tunajitanga tu friends. Yaani sisi tunapendana sana mpaka tunajitanga tu friends but ni cousins. But design wanaangaliana juu alishtuka. Nani alikuwa ameshamwangalia akashtuka yule boy. Sasa akauliza kwa nini unaangalia Jojo hivyo? Huyo ni Val anauliza huyo boyfriend ya nani? Ya Jojo. Kwa nini unaangalia Jojo hivyo? Akasema tu by the way, Val akaambia msichana fulani hapa, akaambia ah, Val ananiambianga nani, Jojo ananiambia mob kukuhusu. Anaambia huyo boy ananiambianga mob kukuhusu. Akasema usimwangalie hivyo, akusema vitu mbaya mbaya. Akusema kwa anything wrong. So kidogo na Jojo akamwambia tunaweza ongea pale nje. Akamwambia hata usijali, mimi nimekuletea gift yako, nimeitoa kutoka Paris. Hey, kila mtu akasikia party Paris. Yeah, okay. Wakakuja kuona wakaona ni Paris. So akasema ni sawa, akachukua keka hapo. Akasema basi ni sawa, juu umesema unataka kwenda ni sawa, twende basi nikusindikize. Akasema kwani huwezi fungua gift nimekupatia? Huwezi fungua hata nikiwa hapa. So akafungua akasema ni ya Paris. So kila mtu akakuja kuona akaona ni bagi fiti na kaa mzuri, ni maridadi tu. Akairudisha pale. Akamhug. Akahug Jaden. Sasa mali kuliharibika ni vile alikuwa anatoka akienda. Vile alitoka akienda, JJ akaangalia akaona wa wa wa. Alafu Jojo pia akaangalia Jaden vile ameangalia Val akitoka akajua bas. Alafu sasa yule boy wake alikuwa anaangalia Jojo, akaangalia huyo boy vile anaangalia yule mrembo akajua hapa kuna kitu tunafichwa. Hapa mambo sio shwari. Aha, na kutoka pale kidogo na kupeleka pale home. Sasa pale home kulikuwa na Neema, Kate na Mark. So wamekuwa pale.
Wamekuwa pale kidogo, Kate akasema na kuna kitabu nataka kwenda kumalizia. Kumbuka ni usiku usiku, kuna kitabu naenda kumalizia kusoma, so mimi naomba niwawacha. So wakatoka wakaenda. Kubaki mtu wetu Mark na Neema kidogo, Neema akamwambia mazee, nani ulioa msichana mzuri sana, anakaa vizuri, yani anakaa poa sana. Akaambia unakumbuka kuna wakati uko unamunderstand? Akasema nilikuwa namunderstand juu by the way alipata ndio mmeoana, alafu amekuja amepata strangers kwa nyumba yake, so ilikuwa lazima ajam. So kidogo Mark akakumbuka wakati fulani akienda kugombanisha Kate, akimwambia Kate akimwambia, akiuliza Kate kwa nini uliambia Neema sijui nini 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 pale. Sasa akakumbuka hiyo part akiambia ni Kate akimwambia pia unajua ni vile najua Neema anaweza kuwa threat kwangu. Akaambia unatoa wapi guts ya kusema hivyo, unajua nimeficha watu wasijue nini, wewe ni si mke wangu. So narudisha kwa mawazo. So kidogo Neema anaambia Mark, Mark nataka kufungua roho. Nataka kukuambia kitu. So nilikuwa nataka kuambia hivi, sasa ndio nimeelewa. Mara ya kwanza nikiwaona wewe na Kate nilikuwa mnaona mnakaa tofauti sana, kama mwendani nini. Lakini sasa hivi nimekuja kuelewa. Juu kitu ya maana tu ni amani na upendo. Sasa hivi nimekuja kuelewa kwa nini mnapendana. Haki Kate ni msichana mzuri na nimejua ni kwa nini ulimchagua yeye. Mark Maziana, yani anashindwa sijui atoboe siri ama vipi. Kumbuka Mark pia ni kama anaona kama Neema pia anaweza kuwa chombo safi. So kidogo Mark hata anakosa word ya kusema. So Mark akamwambia anyway Neema, haku reply akasema Neema naweza enda pale kwa room kidogo, kuna kitu nilikuwa naenda kufanya, alafu si good night. Neema pia akamwambia ni sawa, mimi naenda kufreshen up, alafu niende nikalale. Akamwambia ni sawa. Akatoka, Mark akatoka akaenda. Leo Mark hajasema word because atajibu nini? So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Bash. Sasa pale kwa Bash mambo imekuwa ni kupeana mazawadi. Kijana akakuja akapeana, huyu akakuja akapeana. Kila mtu akakuja pale akapeana zawadi yake akimuhug pale, happy birthday girl, nini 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 nini. Kidogo Mr mwenyewe akakuja. Akamuhug mazee. Kama kuna mtu anasikia tu kuumia ni kijana wetu Jaden. So akamuhug akatoa kitu kingine pale pale kama ring. But ilikuwa ni shanga pale, shanga expensive. We, inaumiza roho. But kuna wasichana wawili walikuwa wanaangalia sana Jaden. Wanaona yenyewe kijana kuna vile mambo hapa ana feel. So kidogo akagiana pale, wakaleta keki, akapuliza, kidogo amekata keki. Ameenda kukata keki baadhi, ametani 18. Aha, mambo inakuwa mingi pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa akina Kate nyumbani. So kwa akina Kate nyumbani na kupeleka pale kwa ule mbochi wao akiwa jikoni. So yule kijana mwingine pia mwenye alipeleka chai ambaye ni security akakuja pale. Msichana akamuuliza, vipi wewe boss amekubaliaje ukampelekea chai pale na vile mimi namuogopa? Akamwambia hapana, mimi kama boss ananipenda. So kumbuka pia kale kajamaa ni kama pia kanataka yule mbochi. So anatafuta chance. Akamwambia, wewe basi anakupenda sana. Mpaka umpeleka chai mimi kuna muogopa kwanza leo vile amekasirika, nimemuogopa hata sitaki karibia karibia. Akasema, mimi mbona sasa nimuogope? Mimi sasa mbona nimuogope? So yule jamaa akamwambia, vile uliniambia mazee na kwanga mpoa ulikuwa unamaanisha? Akasema, nilikuwa namaanisha ni wewe tu vile uniaminingi. Akamuuliza, nikuulize, Catherine ya. Akamwambia usijaribu kutaja hiyo jina. Unajua hii jina ukitaja hapa tunaweza mwaga unga. Akamwambia ni vile uniamini. Si mimi nakuamini na tuaminiane. Na vile mimi tuko na wewe hivi, tuaminiane wawili. Akamwambia ah. So msichana akamwambia unajua mimi huwa nakuamini lakini wewe uniamini. Akamwambia kwa nini sikuamini mrembo? Akamwambia okay, hebu niambie. Akaenda kwa masikio akamwambia unajua wanasema kesho wanaenda Nairobi kutafuta Catherine. Oh, kidogo sasa vile alienda kwa masikio pale akampiga munju pale kwa mdomo. Akamweka kofi pa kidogo akaitwa. Kuitwa pale akaitika, akaenda kama ako na maumivu kidogo. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Bash. Sasa pale kwa Bash, kidogo amaliza kukata keki nini kidogo, kijana akasema sisi tuendeni kwa dance floor. Sasa ni kuenda kudance. Sasa wameingia pale kwa dance. Wanakula dance akizunguka nini. Kumbuka sasa ni mrembo na jamaa yake JJ ameketi pale. JJ nakwambia anaumia kuumia, lakini ana otherwise. Itakubidi akubali matokeo. But inamuuma kumuuma. Unasikia kuumwa roho. Inamuuma, ana dance pale, jamaa wanabonga na ule jamaa pale, dance mrefu sana. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale nyumbani. Sasa pale nyumbani ni kijana Ian alikuwa analala na babu. So akasikia kuna movement mahali na anashangaa movement ni ya nini. Sasa anashangaa kuna movement mahali. So kidogo akaamka polepole pale kwa kitanda polepole na utaratibu, yani kukaa asisikie. Akaamka na utaratibu kabisa. So kuamka pale na kupeleka, kumbuka Mark yuko kwa room fulani. Sasa leo tumejua anakuanga anachora nini pale kwa room. Kumbe huwa anakuwa anachora Neema. What? Mapenzi mamfikisha hapo. Amemchora Neema pale wakati anaingianga pale kwa room. Sasa kijana anaenda huko ama vipi? So kijana akaamka pale, akakuja mpaka sitting room, akapata mamake pale. Kupata mamake, akajaribu kumwamsha mamake amuke, akajaribu kumwamsha mamake amuki. So akaenda hivyo, akafungua mlango akatoka. Akafungua mlango akatoka. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa bed. Pale tunamwona Kate mazee. Pia Kate ameanza kukumbuka mazee boyfriend yake vile walimeet, vile waliagiana, vile huyu kijana alimwambia mazee hata saa hizi wakitaka kunimaliza wanimalize juu tumekutana pale. Kate akimuuliza sasa unaanza kufikiria nini hiyo? Akaambia hebu Kate twende tuongee, tuko na mengi ya kuongea. So Kate alikuwa anakumbuka hiyo yote. So kidogo Kate kumbuka kumbuka hivyo akaamua kutext yule msichana ako home pale. Akamuuliza uko macho? Aya, akasema ako macho. So akampigia. Huyo akamuuliza vipi mama ako aje? Akasema mama yako ako poa. Lakini mabrother zako wamekaa kwa sitting room wameongea sana but sijui wanaongelea nini, but Moses alituambia wanakuja Nairobi kutafuta guy. Akasema na sasa so watanipata Nairobi, so watanipata kama wanakuja Nairobi mimi watanipata, wanakuja Nairobi watanipata, niambie nifanye nini? So kidogo akakata simu, kukata simu na kupeleka pale kwa bash. Sasa kwa bash dance inaendelea, dance imeendelea, dance imeendelea. Kidogo Jojo akaona kazini yake in quotes Jaden ameketi chini ameboeka, akaenda akamwambia manze, kuja tu tumalizie twende home, twende home. Akamwambia na bado sijakupatia gift yako. Kidogo jamaa alitoa saa moja maridadi sana, saa moja wazimu sana. Hii akamwambia what, si ni poa sana, but vile watu wanawaangalia, vile ule boy anawaangalia kidogo, akachukua saa, ame appreciate sana kuliko vile ali appreciate ring nini ule jamaa boyfriend yake, wakaagiana pale. So design yule boyfriend wa Jojo anaangalia Jaden. Hey, kama huja subscribe mtu wangu hakikisha una subscribe pale, mambo inazidi kuwa moto. So na kutoa pale kidogo nilikupeleka pale nikwambia kijana alifungua mlango akitoka akiita na mam. So sijui ni ndoto ni nini. So ametoka akiita mam, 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 akitoka akienda kabisa, akienda kabisa. So akapata jamaa fulani alikuwa analala kwa street. Akamuuliza, wewe kijana unaenda wapi? Akatoka mbio akamkimbiza. So kumkimbiza hivyo akaenda mpaka akafika kwa lami. So alikuwa karibu agongwe na gari. Ni nani alimsaidia? Usiamini, ni boyfriend wake Kate. Usiku anafanya nini? Ni ndoto ama nini? Tutakuja kujua. So akamuuliza kijana, umetoka wapi? Kwa nini unakimbia usiku? Unajua karibu ugongwe na gari. Alafu ile jamaa alikuwa anamkimbiza pia akafanya nini? Aka go back. Nani lakini amemrescue? Ni yule boy. Yule boy wa Kate. Sasa nakwambia mambo yanazidi kuwa moto tena kabisa. So nakutoa pale na kupeleka kwa bash. Sasa kwa bash ndio imeumana kabisa. Sasa baada ya kupewa ile saa, ameenda amekaa pale na boyfriend. Kumbuka sabashi imeanza kuisha, watu wameanza kutoka moja moja. Kidogo akamuuliza vipi? Akaangalia, kumbe alivaa ile saa street. Akaiangalia akamuuliza, na si saa ni ile ilikuwa yako? Akamwambia ya, kama vile nilikwambia nilipoteza, lakini ameninunulia ingine. Akamwambia amekununulia vipi? Ninafanana exactly kama ile. Akamwambia amenunua. Akamwambia na mbona ameitoa tu kwa mfuko, haina box. Kumbe Jaden alihakikisha amefuatilia story ile saa mpaka akaipata. So akamuuliza mbona haiko kwa box. So kidogo kuna watu walikuja hapo wakapotezea story, tunatoka tunaichomoka tunafanya nini, wakagag pale wakisema wanaenda. So kidogo kuna yule dem nilikwambia alikuwa anaangalia Jaden sana, akaenda akamwambia wewe na Jojo mnakaa ni kama mko karibu sana. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasoma na Jojo kwanza class 6, hajai kumention. Akamwambia okay, hajai kumention. Akamuuliza wewe Jojo anajua familia yako yote? Akamwambia oh, huyu sasa akaanza kumpiga kwa historia. Akamwambia wewe ni mtoto wa Mark.
So unamaanisha Mark alikuzaa sijui na miaka ngapi, sijui akafanya nini, akafanya nini. So kidogo nani akagundua hapa kutaumana. Jojo akaamka haraka na akamwambia Jaden, tunaweza enda. So yule boyfriend wa Jojo akamwambia na kupeleka home, akamwambia no, Jaden will take me na my mama ananingoja saizi. Jamaa akaona hapa ni kubaya, akakaa chini. So amebaki yule boy na yule mrembo mwingine. So kidogo akapack zawadi na wakatoka. Yule msichana mwingine akamwambia huyo boyfriend wa nani, wa Jojo, by the way, yule cousin wa Jojo ni handsome. Boy hakujibu kwa sababu alijua hapa kuna kitu yenye si sawa. Hakumjibu. Hakumjibu hata kidogo. But sasa ako na mafikira, ni nini inaendelea hapa? Kwa nini hataki hata nimpeleke? Na huwa kuna hiyo wakati mida zingine huwa anamdrop nini nini. So haelewi ni nini inaendelea. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Kate. So Kate ako very worried. So anajaribu kupigia simu boyfriend yake, ako mteja. So anajiuliza mbona na wakati nakutaka ndio ushiki simu ndio upatikani. So ako worried, ni kama anataka kumwambia mazee, hey, town kumekujwa. Town ni kubaya. But sasa ashiki simu. Na tumemuona ameokolea mtoto baada ya kutoka kwa nyumba. Bado nauliza sijui kama ni ndoto ama ni kweli. Tutakuja kujua kwenye next. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa gari sasa Jojo na Jaden wanaelekea home. So Jojo akaangalia saa, akamuuliza vipi nikuulize, mbona uweze niambia mahali ulitoa hii saa? Akamwambia hii saa baada ya kunipatia historia kuhusu ile siku uliniambia ni kama umpoteza babako tena mara tena. Nikatamani sana kutafuta hii saa nikupatie. Na niko na beshte yangu ni OS ambaye nilimu-approach na akaenda akaangalia CCTV hapo mahali walipeana hiyo watch. Na akatuma maboys wake wakapata hii watch. Na nilijua vile ina mean a lot kwako, nikasema wacha nikutafutie. That's why niliitafuta, nilijipea nguvu yangu yote nikaitafuta, ndio hiyo sasa. Akasema thanks. Akamwambia mazee, unajua wakati nilikuwa nazima hiyo candle niliwish nini? Akasema sijui. Akamwambia niliwish kwamba nione tu babangu. Na baada mimi kuona hii saa niliona kama tu presence ya babangu iko around. Akamwambia wow, that's nice. Akasema I'm happy for you. Nafurahi sana ukiwa na amani, ukicheka, ukiwa happy. Huyo ni mwanaume anajitetea. So kidogo what next? Ni kuangaliana sasa. Ni kuangaliana sasa. Kuangaliana huyu anaiba kuangalia, huyu anaiba kuangalia. Mambo ya mapenzi unaelewa maneno. So ni kuangaliana polepole tu. Kuangaliana tu polepole. Macho moja, macho ingine. Inakuwa safi tena sana. Mtu wangu nakwambia mambo inazidi kuwa moto tena sana, mambo inazidi kuwa moto kabisa. Naomba tu subscribe pale, guza tu kengele pale. Naona uje subscribe, guza tu hapo tu kwa subscribe, guza tu hivi, itakuwa safi tena sana. Kipindi sasa imeanza kushika chini. Kumbuka hapa nyuma tumeona kitu. Tumeona ni kama kijana Ian alitoka kwa nyumba na akakimbia. Kukimbia, nani alimshika? Tunaona mtu alimshika, alimuokolea ni yule boyfriend ya Kate. So kama pia ni ndoto, tutajua siku ya kesho. Mtu wangu, kipindi yetu itakuwa imeishia hapo, na siku ya kesho ni siku nyingine ambayo tutaipata kwa uzuri tena na umaridadi sana. Kumbuka pia pale kwa party tumeona ni kama kuna utofauti kidogo, but yote mawili matatu tutakuwa tunazidi kujua hapa. Ukisubscribe na mapema tena kabisa itakuwa vizuri tena sana. Mimi nasema vipi? Nasema asanteni sana kwa kuitazama na kuichagua kwamba mtaitazamia hapa. Wacha Mungu awabariki sana. Wish you all the best.